Kipenzi chako kabisa. Alikuwa jamaa mmoja alikuwa anamfuga mbwa wake, yule mbwa alikuwa anampenda sana. Basi siku moja yule jamaa akawa ametoka ameenda sokoni katika maemezi yake. Alipokuwa anakwenda akamwacha mwanawe amelala kwenye kitanda na yule mbwa ambaye kwamba anamfanyia security pale kwenye ile nyumba yake. Jamaa akawa amekwenda kufanya maemezi yake. Alipokwenda akarudi baada ya muda katika nyumba yake. Yule mbwa alipomsikia kwamba ni bosi wake, yule mbwa akaja ni mwenye kumkimbilia yule bosi wake, na huku yule mbwa mdomoni mwake kunatiririka damu. Yule bosi alipomwona yule mbwa akashtuka, akaona damu zinatiririka kwenye mdomo wake, akamdhania vibaya kwamba huyu mbwa ameshammaliza mwanangu. Akachukua fimbo akaanza kumpiga yule mbwa mpaka akamuua. Kisha baadaye akaenda kutazama fasi alipomwacha mwanaye amelala, akampata mwanaye yuko bukheri wal afia, mwanawe hajaguswa na chochote kabisa. Kisha akigeuka kando akamwona nyoka mkubwa ambaye kwamba ameuliwa. Kumbe yule mbwa pindi yule nyoka alipokuwa anataka kumdhuru mwanawe, mwana ya yule bosi, akawa yule mbwa ni mwenye kupigana na yule nyoka kumhami yule mtoto. Lakini baada ya kuona yote hayo akawa ni mwenye kujuta, majuto ambayo kwamba hayana manufaa, tayari ameshamuua mbwa wake. Na ndio hivyo hivi katika maisha yetu tulivyo, ndugu zanguni katika imani. Sisi ni wengi tunakuwa haraka kutuhumu kabla ya kudhibiti mambo, kabla ya kuthibitisha mambo wewe umeshahukumu. Leo ni wangapi ambao kwamba wamewataliki wake zao kwa sababu tu eti nimesikia fulani mke wangu siku hizi anatembea na fulani. Wewe ukatoka huko ukaenda nyumbani na ugomvi na vita mpaka ukamtaliki mke wako. Kisha ukija kutulia kidogo unakuja kukuta kuwa mke wako alikuwa hana makosa yoyote. Leo ni wangapi ambao kwamba wake zao wamejivua katika majumba zao kwa sababu tu eti amesikia, kwa sababu tu eti amesikia ama anaambiwa mme wako siku hizi anatoka na fulani, mme wako anatoka hivi na hivi. So dhann ni tabia iliyokuwa mbaya. Ndio maana Mola Subhanahu wa Ta'ala akatutahadharisha na kutuonya kujiweka mbali na dhana, ndugu zanguni katika imani. Na maulama wote wamewafikiana ya kuwa dhana mbaya ni min kabairi dhunub, ni katika madhambi yaliyokuwa makubwa, ndugu zanguni katika imani. Hivyo tabia kama hii ni tabia ambayo kwamba isiyofaa kwa mu'min. Mu'min hatakikani awe na tabia kama hii ya dhana iliyokuwa mbaya, bali mu'min atakikana awe na tabia ya kuwadhania wenzake tabia iliyokuwa mzuri, awadhanie wenzake dhana iliyokuwa mzuri. Hata pale wewe utakuwa unapita barabarani, akapita mtu wa gari akakumwangia maji, muumini hatakikani kudhania vibaya, bali watakikana kuleta dhana mzuri kwa mwenzako. Pengine hujui yule aliyekumwangia maji pengine ana mgonjwa ambaye kwamba yuko mahututi, anamkimbiza hospitalini. Lakini si leo mtu tu akipita tu akakuchafua nguo yako akakumwangia tope ama maji, unaanza kufungua mlango wa shetani, unaanza kudhania vibaya. Kwa nini usiwe na dhana mzuri juu yake? Kwa nini leo ukimpigia mwenzako mara moja mara mbili, kwa nini usilete dhana ya kuwa si niko mbali na simu, ama pengine simu imezima? Lakini kwa nini leo tunakuwa ni wingi wa kutuhumu haraka kabla ya kuthabiti mambo, ndugu zanguni katika imani? Hivyo tabia kama hii haifai kupatikana kwa mu'min, bali mu'min atakikana awe na tabia iliyokuwa mzuri ya kuwazania watu vizuri. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia, wadhunnu bilmu'minina khaira, wadhanieni waumini yaliyokuwa ya kheri. Yaqulu Maula tabaraka wa taala, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba tubu ila Allahi wa antum muqinuna bil ijaba.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yawmiddin, wa ba'd. Ahibati fillah, usikum maratan thaniya bitaqwallah, taqullaha ta'ala haqqa tuqatih wa'lamu anna alfawza lilmuttaqin. Ndugu zanguni katika imani, na kuhusieni mara nyingine kunako swala zima la kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala, na mfahamu ya kuwa kufaulu kwa mwanadamu hapa duniani na kesho mbele yake Mola Subhanahu wa Ta'ala kunapatikana katika kumcha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahibati fillah, suu dhann yuaddi ila alkhusumat, suu dhann yut'ibu aljasad. Dhana mbaya, ndugu zanguni katika imani, ni moja katika tabia chafu, katika tabia inayopelekea mwanadamu katika ugomvi, tabia inayochosha akili, tabia iliyokuwa mbaya kabisa. Ikiwa tabia kama hii inampelekea mtu katika madhambi, na ikiwa tabia kama hii haifai kupatikana kwa mumin, vipi mwanadamu atafanya ili kujiweka mbali na tabia kama hii mbaya ya kudhaniana vibaya? Tiba ya maradhi kama haya, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha pale alipoona kwa masahaba.